Baada ya Young Africans leo kuibuka na ushindi wa bao 4-0 dhidi ya Kaizer Chiefs, msemaji wa klabu ya Young Africans kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti moja kati ya mechi ambazo ziliwahi kupita ambazo zilikutanisha Kaizer Chiefs na Simba, na mchezo ule ulimalizika kwa Kaizer Chiefs kuweza kuibuka na ushindi wa bao 4-0 dhidi ya Simba katika mchezo ambao Kaizer Chiefs alikuwa mwenyeji katika mchezo huo. Simba akaweza kuangukia pua katika mchezo huo mara baada ya kupigwa bao 4-0. Akaandika caption akasema "mai wetu", alafu akacheka. Inamaanisha kwamba wao sasa wameweza kufanya kufuru kabisa baada ya mchezo huo leo kuweza kuibuka na ushindi wa bao 4-0 dhidi ya Kaizer Chiefs, mchezo ambao ulionekana kuwa na hashi hashi nyingi, lakini ndio hivyo, Young Africans bao 4-0 dhidi ya Kaizer Chiefs. Ali Kamwe bwana akitoa dongo kwa Simba. Nafikiri hii ni salamu pia kwamba tukutane tarehe 8 kwenye ngao ya jamii, nusu fainali ile ambayo itakutanisha Simba na Yanga katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Katika siku hiyo sijui itatokea nini, lakini hayo ndio maneno ya Ali Kamwe. Ameposti pale caption akaandika "mai wetu", lakini pia mechi iliyopigwa mwaka 2021 ya Simba akiweza kuangukia pua kwa bao 4-0 dhidi ya Kaizer Chiefs, lakini leo hii Yanga akafanya kufuru zaidi kurudisha bao 4-0 katika mchezo ambao umehitimishwa katika siku hii ya leo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.